Nataka nini?
Maji.
Yaani maji yangu nikupe wewe chizi? Yaani kikombe changu mimi nikupe ukitie kibudu?
Maji.
Unataka maji eh? Nisubiri. Wewe chizi. Unaleta uchizi kwenye maji yangu wewe. Nitakuvunja miguu mie. Uchizi mwehu nini huyu? Huyu nitamvunja miguu huyu, anakuja kuniharibia maji yangu. Angalia anavyoyachafua. Chizi wako nataka kuleta kwenye maji yangu mie. Vunja miguu. Mwanangu. Naona ndio huko kwenye mihangaiko.
Bora hata mama ulivyokuja.
Vipi biashara yako?
Mama. Yaani wewe acha tu. Leo nimepata bonge la mkosi. Si ule chizi ule Flora wa kule juu.
Eh?
Yaani nakwambia mara nataka maji, mara nataka hiki mbele ya wateja nakwambia. Yaani nuksi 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 sijui kaenda pata hela.
Sasa wewe sikaja huku? Mimi alikuja jana nyumbani kwangu.
Eh?
Kaja nyumbani kwangu kaja kuniomba maji. Nikasema wewe mimi nikupe maji ya kunywa, kikombe changu kilivyokuwa kisafi. Mdomo wenyewe hata upigi mswaki. Mimi nikamtelekeza nikaingia zangu ndani. Nilipokuja kutoka, sina mkuta anakunywa maji yangu ambayo nilienda kuyachota kule bondeni. Wache nimkimbize. Nilijua kumkimbiza fagio.
Yaani sipati picha mama, hujaanguka.
Ningemkamata. Angejuta mwenyewe.
Haki ya Mungu.
Asingerudi tena kunywa maji yangu pale.
Pole sana mamangu.
Sasa mwanangu, mimi leo mwenzio najisikia uvivu nyumbani kwangu sikupika. Nimekuja hapa nishinde hapa hapa nile chakula cha hapa hapa.
Usijali mama. Wewe osha vyombo pale, mimi napika. Hapa kwako kuwa huru.
Sawa mwanangu. Haina neno.
Haya.
Odi. Mwenyewe. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Ah.
Odi.
Avintishi. Avintishi.
Abe.
Njoo. Ni hivi. Tumebakia chakula jana. Basi mtilie kwenye kikombe.
Baba, mimi nataka nile mwenyewe baadaye.
Sikiliza wewe. Ndani sisi tuna shida ya chakula. Mpe huyu akale.
Mwenyekiti.
Ah.
Mwenyekiti. Hivi baba. Wewe unaangalia watu wa kuwasaidia. Hivi yule chizi hajaona nyumba zote mpaka anakuja kuomba hapa chakula?
Sikiliza mwanangu. Hivi sisi tuna shida ya chakula mundani?
Sasa baba, mimi mwenyewe kile chakula mimi nilitaka mwenyewe nile baadaye.
Nasema hivi, sisi hatuna shida ya chakula. Kwani kumpa hilo mnafikiri umefanya vibaya? Hivi nikuulize kitu mwanangu.
Niulize.
Hivi kumpa chakula binadamu mwenzako na kukitupa bora nini?
Bora kukitupa baba.
Pumbavu sana wewe. Yaani wewe ukitupe kuliko kumpa binadamu mwenzako? Ha? Kwani kulikuwa na ubaya gani ukampa yule? Ha?
Baba, ina maana nyumba zote hujaziona. Na ukiendelea kuwasaidia hawa machizi hivi watakuwa wanakuja hapa kila siku.
Sikiliza mwanangu Avintishi, nikwambie. Mimi naongoza watu mbali mbali hapa. Sawa? Naongoza wavuta bange, Majambazi, walevi. Sasa na yule yuko katika jamii yangu ambaye inanizunguka mimi. Usiwe mchoyo mwanangu namna hiyo.
Mimi nakwambiaje baba, yaani kesho akija hapa namtoa labda ukute msamaria mwema.
Mshenzi sana we. Nyo, angalia alivyokuwa na romba ya mtoto mdogo. Mwanangu kujafa hujaumbika.
Ah, baba hiyo misemo ya kizamani.
Misemo ya zamani gani? Hivi kumuona, yani yule anamuona yule ana akili zake timamu. Matatizo tu.
Sorry, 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 my friend. I'm sorry. Hi. How are you? Good morning.
Sijakuelewa. Sijakuelewa bado.
I'm greeting you. I'm saying good morning.
Ah, okay. Kajua leo akajatoka si kwa sababu ya ile hewa ya mvua.
Are you not speaking English, my friend?
Nani?
You don't speak in English?
Yani sinatokea huku shamba.
Okay. I need to see a chairman. A chairman.
Sija.
Boss.
Ah! Sasa wewe kijana unaniita mimi bosi wakati hata shamba moja sina. Unaniita bosi? Unataka na kijiji kaniroge eti eh?
No, no. No, I mean, sorry, I mean your boss, boss of all of it. No boss, chairman.
Unajua maneno yako yananichoma kama mtu ambaye anayepigwa na mawe.
Okay. You know, sorry, sorry, I'm sorry. You know, I just need to see your boss. You know, how many kilometers there? Up to see chairman, how many kilometers?
Sija. Hebu twende tu.
22 kilometers.
Ya, twende tu, si hapo chini tu.
Yeah. You want to walk 22 kilometers? No, you must be kidding.
Twende tu. Twende tu.
You must be kidding. Yeah.
Sasa unaogopa nini? Si tunateremka tu hapo kilima, twende tu.
22 kilometers.
Twende tu. Unaogopa nini? Si hapo tu karibu.
No, it's impossible, 22 kilometers.
Twende tu, twende.
Yeah. 22 kilometers.
Fanya haraka wewe.
22 kilometers. Walking. 22 kilometers.
Twende tu.
Still be 22.
Wewe twende, unaogopa nini wakati kuna komando hapa? Mimi ndo komando kiasi. Wewe twende tu.
Are we there yet?
Ndani?
Are we there yet?
Unanichosha na safari, wewe twende tu.
Ah, no, my friend. It's half an hour ago. 22.
Okay.
I do understand the countryside, but this is something else.
Umechoka?
Wow.
Wewe
Are we there yet? Not yet come.
twende tu.
Again 22. Oh my God.
Wewe twende tu. Wazungu mnachokaga haraka.
22 again. We already going 22. But will be 22.
Mnachoka haraka sana. Niambie kaka. Kwema? Naona kama kawaida.
Kama kawaida.
Ah, maisha haya.
Wait, wait, wait. Stop, stop. Stop. Stop, stop, my brother. Stop. Wait. Whew. Yeah.
Tatizo lenu mnajiregeza sana. Yaani wewe kutoka tu pale mpaka hapa tayari ushachoka.
Whew. Sorry, sorry. Eh? Now, please tell me. From here up to chairman, how far?
Twende tu. Twende tu.
Oh my God. Again 22.
Ha! Wewe kweli koro wewe. Tena wewe ni koro. We?
Wow.
Kumbe toka kule
This 22 kilometers never ends, eh?
ngoja nisikilize sasa.
Whew.
Usidandie magari. Toka stendi kwa nini umeshindwa kuniambia kwamba unamtaka God? Tumefika hapa na alafu unaniambia eti God. Unamtaka God? Sasa tulipokutana kule stendi kwa nini usingeniambia Gobo nipeleke kwa God na alafu tumepita barazani kwake pale.
Whew.
Huyu jamaa unanilipa mimi?
Yeah.
Eh.
Eh, tell me, what do we do now? We go.
Nani?
We go.
Acha kunisumbua. Na kupeleka kwa God mara ya mwisho na kubwaga pwa. Baada ya hapo utajuana na God. Twende. Unamtaka God unawasumbua watu.
My God.
Eh.
Now, how many kilometers?
Unamtaka God, unamtaka faa.
Oh my God.
Eh.
Let's go. How many kilometers?
Acha kunisumbua wewe, umenilipa mimi? Mimi si najitolea tu kama msaada. Umenilipa? Umenilipa na kuuliza unataka nikuchenjie?
So, how far?
Nitakuchenjia twende huko. We God. Sasa si uje.
We nini hiyo?
Unalitupa fuko la hela, eh? Unalipiga teke. Sasa si uje Godi.
What?
Wewe njoo.
Hello.
Hello.
How are you?
You.
Huyu ndo Godi.
Ah, no, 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 no.
Eh.
This is not God. God is there, you know? God, Father God, that's there. No, this is not God, my friend.
Unabishana na mwenyeji.
Yeah.
Sasa unanibishia mimi wakati huyu nimezaliwa naye nakwambia Godi unanibishia.
I don't understand what you're talking
Unanibishia mimi? Huyu ndo Godi.
about.
Kijiji kizima Godi peke yake. Unanibishia?
Sasa we Gobo.
Eh.
Mimi na mzungu wapi na wapi? Eh?
Tulia wewe. Huyu jamaa nimekutana naye wapi? Pale stand. Akanifuata akaniambiaje? Gobo, nipeleke kwa Godi. Mimi si tunaelewana lugha? Mimi najua lugha zaidi ya 5. Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani pamoja na Kihindi. Nimeongea naye.
Ah.
Eh, akaniambiaje? Gobo, mimi namtaka Godi. Nikamwambia Godi tu. Ndio nikamleta mpaka hapo. Sasa Godi, wewe malizana naye, mimi ngoja niende tu. Eh.
So, what's happening?
Eh?
What's happening? What's going on?
Ah, ananiambia hivi kwamba mtafutie maji ya baridi ambayo yalitoka kwenye mtungi kwa ajili ya jua kali. Ah, ametembea tembea kidogo.
Aha.
Sasa Godi, baadaye huyo ni mzito zaidi ya mzigo wa kuni.
We Gobo.
Where you go?
Sasa mimi na mzungu wapi na wapi? Sasa bwana mzungu. Sasa unanitafuta mimi, ni kweli mimi ndo bwana Godi. Sasa mimi sijajua wewe bwana mzungu una shida gani na mimi? Eh? Na katika maisha ni kwangu mimi toka nazaliwa mimi sijawahi kukutana na mzungu, sijawahi kuwa na rafiki mzungu.
You know, I don't understand what you're saying. You know, I just need to see chairman. You see?
Chairman.
Yes, chairman. I need to see chairman.
Chairman.
Yes, chairman.
Sasa wewe chairman mimi sinamkumbuka, ni mwanamuziki mmoja alimba ile nyimbo ile, naomba unipende kama nilivyo mimi msela, usiniache.
Yeah.
Huyo ndo namjua mimi chairman.
Wow.
Sasa hii tatizo.
I don't know how to explain it to you. No, I just need to see house, mayor of this place, you know, area. The biggest here. Boss.
Bosi.
Yeah.
Bosi wewe kweli bosi si mzungu?
You one house, two house, many houses, you know? Yeah, they have one boss, chairman of all this village.
Chairman. Sasa wewe chairman huyo ndio nani kijijini kwetu? Wewe umekazania tu chairman bwana.
Ah, yeah.
Wacha mimi niende kwa masela kule. Kwa washikaji zangu nikaulizie mtu anaitwa chairman. Alafu humo ndani mimi nimepika ugali na matembele na ngogwe.
I don't understand anyway what you're saying, you know, bro. I don't understand.
Njaa kikubwa utakula mwenyewe na maji hapo mtungini.
Okay.
Unajua kuna muda wa lawama utafika, utakula tu.
Yeah. Where are you going?
Tulia bwana wewe, unanichanganya.
Where are you going? Where?
Nakukuta.
Yeah. Yeah.
Wewe vipi? Mnadondoka dondoka utakuja kufa wewe una kifafa.
Unajua toka niamke saa 12 sijauza kiroba hata kimoja.
Unakosea. Ukoma unaona uuzi, unakopesha. Kuuza na kukopesha ni yale yale yanaondoka.
Asiwasi utakuwa huna kichogo.
Wewe bwana wewe. Unakopesha tu.
Na halafu nilitaka kusahau. Vipi yule jamaa yako mzungu?
Ni naye nyumbani. Unajua mimi ni mtu mzito gobo. Unajua zamani watu wanasema sisi tulikuwa nyani. Lakini sasa katika ukoo huo, kumbe ukoo tu sisi tulitokea mazalio ya wazungu. Kwa ile zalio la kwetu toleo la mwisho.
Okay, sasa hapo si nimekuelewa. Yaani kama unataka kuniambia kama ni simu wewe ni Mchina, sio?
Soma tena ya Hong Kong.
Okay. Nimekupata.
Lakini sasa gobo, kuna kitu kimoja. Yule mzungu ni kweli yupo kwangu, lakini anamtafuta chamani.
Nani?
Chamani.
Chamani. Huyo asije akawa amepotea. Akawa anauliza kile kituo cha basi kile baada ya Mtogore si chama? Kile cha kule mjini.
Achana na hicho, wanazungumzia chamani mtu.
Sasa chama ni mtu. Nilisikiaga wazee wanasemaga chama ni kama mlinzi wa motoni.
Achana na huyo, atakuumiza kichwa, sio huyo. Mtu anaitwa chamani hapa.
Nimekumbuka. Godi, nisubiri. Wewe subiri. Godi, si unanijua mimi mzee wa michakato. Sasa nisubiri.
Ngoja basi na mimi wacha niende nikamtafutie chakula cha jioni huyu. Atakufa huyu ngozi nyeupe.
Waitoko magaiwa na mama. Eko lolila de onda kochora ka o onda kochora mtanga o na uli na bure. Oh mama o na uli na bure.
Mwenyekiti, habari yako?
Oh. Ah, salama bwana, karibu bwana.
Sasa mwenyekiti,
Ndio, kuna habari gani?
kuna taarifa gani ambazo umezipata?
Ah, shwari tu, mimi sina taarifa yoyote.
Sidhani kama huna taarifa zozote. Yaani taarifa mwenyekiti, wewe ndo rais wa kijiji hiki na halafu huna taarifa zozote kabisa.
Nimesikia sikia tu kuna mzungu, lakini sina taarifa rasmi hasa zilizonifikia.
Huyo taarifa ya mzungu. Si mpaka tunapeana naye mikono.
Tunasalimiana na mzungu, ana mkono wa baridi.
Wewe umesalimiana na mzungu?
Mwenyekiti, kwa taarifa, mimi ndo mtu wa kwanza katika kijiji hiki kuongea na mzungu. Ha, mzungu anashuka tu pale, ananiita Gobo, Gobo.
Yaani amekuja kabisa Gobo anakujua?
Mzungu. Mimi nchi gani wasionijua? Hakuna nchi nisiyojulikana mimi. Tena mzungu alivyoniita tu mwenyewe kaanza kunishobokea. Mzungu anashobo. Gobo, Gobo. Nikamwambia mzungu vipi? Akasema Gobo anataka kwenda kwa Godi. Yeye mzungu ananiambia mimi.
Yaani anamtafuta Godi huyu hapo sisi hapa.
Anamtaka Godi.
Huyu hapo sisi hapa.
Si ndio? Akaniambia anamtaka Godi. Nikamwambia Godi wa nini? Akaniambia kwamba anataka labda akanunue mashamba. Nikamwambia kama ni shamba mama Godi anao tu matatu. Nikasema labda atamuuzia shamba moja. Nikamchukua mzungu nikampeleka mpaka kwa Godi. Hivi tunavyoongea mzungu yuko kwa Godi.
Yuko kwa Godi?
Aya!
Godi atumia akili, mpumbavu. Yeye anapokea tu watu wanakuja tu anawapokea. Wale wazungu kama anakuja kutega mabomu je, kama ni gaidi yeye analijua hili.
Ya, ni kweli mwenyekiti. Lakini kama mzungu angekuja kukaa kwako asingeonekana gaidi. Sasa narafu jaribu kumwangalia yule mzungu, kwa sababu kila nikimwangalia sura yake huwa inabadilika badilika. Sometimes anakuja kama zombie, sometimes sura yake inakuja kama yani simba, sijui chui. Kwa makini mwenyekiti.
Asante sana kijana, nashukuru kwa hilo. Asante sana. Godi mpumbavu sana. Ngoja. Mpumbavu, ngoja mimi niende. Mimi nakwenda kumuona huko huko, mpumbavu sana kwa sababu yeye haiwezekani apokee wageni bila mimi.
Oh, where you go, my friend? You know, I'm wait long time I'm sitting waiting here. You know, it's very important that I find chairman now. It's very important. I have very important documents with me. You know. And you just go and disappear.
Alafu we mzungu wewe unanichanganya sana wewe. Unanifanya mimi nakuwa mbwa koko. Unaniona kama mimi mbwa koko unatafuta kiporo kwenye nyumba za watu. Chamani chamani mimi wapi na wapi kijiji. Nimezunguka kote. Nimeenda huku, nimeenda kule, nikarudi huku.
Sorry, sorry.
Unaniambia chamani, mimi natafuta chamani sipati.
Sorry, I don't understand what you're saying. I don't understand what you're saying. I'm very sorry. Just help me to find chairman. You know, let's go together. Let's go look for that boss. Yeah.
Nauliza mpaka watoto wadogo, chamani chamani, wanajua chamani ni zile za kula, wanajua nimewaletea chamani. Yeah? Chamani ndio nini sasa?
You know, I'm really tired, my friend. I'll just go. If you don't want to help me to find chairman, I'll find him myself. No problem.
Potelea mbali. Unanichanganya mimi. Chamani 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 ndio nini? Nazunguka kote huku naenda huku. Huo chamani ndio nani?
Don't worry, I'll find him myself.
I'm fine. Mimi silipi fine mimi. Hii nyumba ya kwangu siwezi kulipa fine. Kaa ukijua.
Nilikuwa nakuja kwako, huu mguu ulikuwa kwako. Ndio, huu mguu ulikuwa kwako.
Shikamoo mwenyekiti.
Hakuna cha shikamoo hapa. Hebu niambie kwanza huyu mzungu yuko wapi? Niambie mzungu yuko wapi? Wewe mpumbavu sana wewe. Wewe unapokea wageni tu, unapokea tu bila kujua, eh? Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hichi. Kwani wewe upokea wageni? Eh? Kwani wewe nani? Ya yuko wapi wewe mzungu? Nionyeshe mzungu yuko wapi?
Mwenyekiti. Ni kweli mzungu alikuja nyumbani lakini aliniletea bwana Gobo. Kaambia bwana mzungu anatafuta bwana Godi, na kweli mimi ndio bwana Godi, lakini mimi Gobo mimi na mzungu wapi na wapi? Eh? Kaletea pale, kama siku moja nikae naye. Nikaa naye pale kidogo, akaanza sasa kwa maelezo ya ule mzungu. Akawa anamtafuta mtu anaitwa bwana Chamani. Chamani yeye. Basi nikabidi nitoke nikahangaika kijiji chote. Nimeenda huko, nimehangaika kila sehemu kijiji chote. Namtafuta Chamani sijamuona. Ikabidi nirudi nyumbani.
Nikimwambia bwana huyu mtu nimemkosa, nafika nyumbani nakuta kawaka. Kawaka ni mkali. Mpaka macho yamekuwa mekundu. Kasema vipi? Naondoka. Nikamwambia potelea mbali. Akawa ameondoka. Hayupo.
Katika vijana ambao nilikuwa naona wana akili sana ni wewe. Lakini kumbe wewe mpumbavu eh. Alafu wewe jua kabisa eh. Wewe unampokea au kwa sababu mzungu? Unampokea tu. Kama angekuwa anakuja kutega mabomu, si angetua kijiji kizima hiki. Mimi ndo nastahili nikae na wageni, ni waoji. Eh? Wewe unakaa na wageni tu wewe kwa sababu mzungu. Akikufia. Akikufia, mpumbavu, usirudie siku nyingine namna hiyo. Sasa kama namna hii anatua sisi wote hapa. Watu kama wale wanakuwa wengine magaidi. Mpumbavu wewe. Nani nilikuwa nakutafuta wewe, narudi hapa hapa mpumbavu mkubwa.
Mimi naenda nyumbani.
Hello? Hello? Anyone? Sorry.
Karibu.
Oh, thanks God.
Mzungu.
Yes, hello.
He.
Sorry, can you please help me to find chairman?
Mzungu. Baba Sipendeki.
Can you please direct me to chairman?
Baba Sipendeki.
Wewe nini masipendeki?
Njoo uone.
Sumbua sumbua.
Mzungu. He.
Hi. How are you today?
Mzungu.
Mzungu.
Mzungu kutoka Kokia.
Sorry. I need the chairman. Can you direct me to chairman? Please, can you help me?
Unasemaje?
Chairman, I need to find chairman. Please, can you direct me? Because I'm afraid I'm lost.
Chamani.
Yeah, I don't know how to find him. Yeah, chairman of this village, you know.
Chamani mimi namanya ndili.
Oh my God.
Dudizi Mangamba Msisili no mwenyewe. Twende.
Where are you going? What's wrong with these people, huh? Yeah.
Mme wangu we muongo. Kipuna nitongoza Yesu sema unajua Kiingereza we. Hadi mzungu kaja umeshindwa kuongea naye.
Msikilize mama Sipendeki. Alonga wazee wa zamani. Mtoto wa kiki usipo muongopea umpati. Sasa mimi mke wangu nakwambia ukweli leo. Mimi sijasoma hata darasa hili moja, naomba unisamehe tu mke wangu. Ilikuwa tu mbinu tu mke wangu, nisamehe mke wangu. Mama Sipendeki mimi na wewe. Twende ndani bwana wewe.
Haya bana mme wangu.
Good night, mwalimu.
Tena.
Good night, mwalimu.
How are you? How are you? Ngoja, najua jana tuliishia pale kwenye no more cry. Sasa nataka moja kwa moja tunakuja tunasema twende ndo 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 ndo
Don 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 don.
ndo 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 ndo.
Don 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 don.
Wo wo no more cry.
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 Sasa atenye mumekuiva. Wewe jana nilisema no more cry iko na namna gani?
Sijaona nyoka.
Yani kama moto anakwambia wo no more cry ati ina maana gani? Ndo namwambia sijaona nyoka. Sawa? Tunakuja hapo. Miogo wankasaiva.
Miogo wankasaiva.
Miogo wankasaiva.
Miogo wankasaiva.
Jumeiva. Sasa hiyo kwa Kiswahili tunasema ujaona Coco Beach. Nanielewa? Aya, tunakuja maharage hayana rojo.
Maharage hayana rojo.
Maharage hayana rojo.
Maharage hayana rojo.
Sasa tukija kwa Kiswahili hapo tunasema bouncer hajabeba nondo. Unanielewa? Hiyo kwa Kiswahili maharage hayana rojo maana yake ni bouncer hajabeba nondo. Tunakuja sasa to make it clap, mnapiga hiyo makofi. To make it clap. To make it clap. To make it clap. Kwa Kiswahili tunasema kuku hajatotoa.
Mwalimu, mwalimu.
Unasemaje kuku hajatotoa?
Mwalimu.
Ngoja kidogo na mgeni. Haya, endeleeni kidogo kupitia pitia hiyo mahesabu. Niaje mazee?
Kwema kwema, vipi hali?
Safi, habari ya kwako?
Nzuri nzuri mwalimu. Vipi unaendeleaje?
Sisi hapa tuko poa. Sijui wewe huko tokako.
Mimi nimekuja mwalimu na tatizo moja kidogo. Unamfahamu mwanangu ule Ismaili? Sasa alikuwa akarudi nyumbani, akaniambia bwana mwalimu amenirudisha, kuna matatizo kidogo ya ada. Nikaona si vyema kuja naye yeye mikono mitupu hivi itakuwa haifai. Ni bora mimi mwenyewe niweze kuja huku ili nije niongee na wewe mwalimu. Sasa unajua mwalimu, hapa katikati nilikuwa na harusi ya jamaa yangu yule. Umeona? Baada ya ile harusi kuisha, dadangu alikuwa na mwanae anamtoa ndani. Umeshaona? Sasa nikajikuta fungu nilokuwa nalo ndani kidogo za kuweza kukimu masuala ya familia, nimemaliza pesa zote.
Ngoja nikwambie kitu blaza. Wajua hiyo mnafanya vitu fulani ambavyo havina msingi. We baada hiyo chapaa uje kumchangia huyo mtoto wako apate kuendelea na shule, ati we unaenda kuchangia kwenye ngoma. Hebu kuwa sana na hiyo msimamo yako. Kuwa na msimamo ya mtoto wako, itakuja we kukusaidia hiyo baadaye.
Unajua mwalimu, sisi huku kutokana na mila na desturi zetu, ujue udugu ni hazina yetu. Usipochanga kwa mwenzio, kesho kwako hawachangi.
We acha hiyo maneno yako. Nyi watizia ati mko na maneno hiyo mingi, maneno malopolopo. Mko na maneno mingi mtazani we ni polisi.
Mwalimu, mimi naomba mwanangu aweze kuja hapa aendelee na masomo. Baada ya hapo mwalimu, baada kama ya siku mbili tatu hivi nitakurekebishia hili jambo. Naomba sana mwalimu, kijana wangu arudi darasani aendelee kusoma.
Hiyo haina taabu. Kama wewe umesema hiyo maneno mazuri, mtoto yako iendelee na shule, ati hiyo tuko pamoja.
Sawa sawa.
Lakini si unaongea maneno mingi.
Mimi nitashukuru sana mwalimu.
Karibu tena.
Hamna neno mwalimu.
We kesho mlete hiyo mtoto yako. Alafu atakuja hiyo siku mbili tatu utaleta hiyo chapa.
Wewe usijali mwalimu, mimi ndo nitakuwa balozi wa kwenda kukutangaza mitaani kote huko kwamba elimu ni msingi wa maisha na elimu ni msingi wa maendeleo.
Haina taabu hiyo.
Nashukuru mwanangu anaendelea vizuri na anafanya vizuri darasani.
Si ndio akijaga hiyo anakusalimia good night na wewe unamjibu nini?
How are you?
Ni hiyo sahihi hapa.
Nashukuru sana mwalimu, nashukuru sana mwalimu.
Ni hiyo mwalimu Mkenya.
Hamna neno mwalimu. Haya, shukrani.
Niko sahihi hapa.
Haya mwalimu.
Haya.
Sorry, can you help me? What's wrong with these people? I'm not a bad person. I just need a way to chairman. Hello? Anyone? Please. Hello?
Manzi.
Mwalimu,
Habari ya sahi?
safi tu.
Juu ya nini?
Nilikuwa kuna mgeni nimekuletea.
Ati kuna mgeni anataka kuonana na mimi?
Sisi tulikuwa tumeshindwa kuelewana kidogo lugha. Kwa hiyo nikaona nimlete kwako.
Oh. Sasa we mlete. Unajua hapa nilikuwa nakaa na wasaisha hiyo watoto. Sasa kama kuna hiyo mgeni, we mlete.
Subiri nimfuate.
We muite tu. Hiyo matatizo ya wanakijiji ati si wenyewe tunamaliza saa hii hapa. Unajua si wa Kenya, unajua anga hatuna hiyo maneno mingi. Unajua si polisi. Unajua maneno haya madogo madogo ati sisi tunamalizaga.
Oh, yes. Hi. Hello. How are you today? You know, I was on my way here on the road. Yeah? I'm sorry. You know, I was on my way and I meet this lady. So she managed to call me after her, you know, to follow her. So she bring me up to you, my friend. I'm sorry. I believe that you are the one who going to help me to find chairman.
Yeah. To make it clap. Ah.
Hey.
Mwalimu! Mwalimu! Mwalimu!
Hey! Uweka mpira kati huo.
What the? Oh, shit.
Naomba gozi langu. Naomba gozi langu wewe.
Imekuwaje mwalimu?
Kwani mimi niko wapi hapa?
Siko nyumbani kwako hapa mwalimu.
Nyumbani kwangu? Ah, kiti changu ndio. Ah.
Kwani una nini mwalimu?
Hizi shida tu. Kwenye shida unaweza ukafa wakati wowote ule.
Mbona unaongea kawaida?
Ah, dada yangu, ngoja mimi nikwambie ukweli yani. Mimi sio Mkenya. Hizi njaa tu, mimi ni mgoni wa Songea. Tena mimi hapa mimi naitwa Mapunda Komba. Kwa hizi njaa mimi ndio zimesababisha hivi, mimi sio Mkenya wala nini. Mngoni wa Liuli. Hizi njaa ndio mimi zimenileta hapa.
Kwa hiyo wewe sio Mkenya?
Sio Mkenya, hadi kikabila changu mimi najua. Monile, habari za kunyumba. Maji hawezi kupanda mlima, nyumbi hii bombi hii, penye pa mfala nyaki hapa.
Kwa hiyo mbona alivyokuongesha Kiingereza umezimia?
Kiingereza mimi tangia mdogo, mtu akiniongelesha Kiingereza mimi naumwa kifafa.
Kwa hiyo umetudanganya na kijiji kwamba wewe Mkenya mwalimu, kumbe sio Mkenya wala sio mwalimu. Sasa naenda kuambia wanakijiji wote kwamba wewe umetudanganya, sio Mkenya, hujui Kiingereza chochote.
Ngoja we hapo dada, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua wewe kama ukifanya hivyo, mimi hapo nakuwa kama unanikomoa, sijui umenielewa sijui. Sawa sawa, ni wewe umechukua kitumbua changu, umekeka mchanga, mimi nitakila vipi? Utaniharibia kibarua mimi.
Kweli mjini shule.
We dada wewe. We dada wewe. Ah. Nisharibu kazi mimi, nisharibu kazi.
Shaka. Shaka. Shaka Zulu.
Oi.
Shoo mwanangu mwenyewe.
Osh.
Osh.
Shikangaga.
Shikangaga.
Niambie mwanangu.
Niambie mwanangu mzuka.
Ah, ile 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 ile.
Sasa mwanangu mwenyewe.
Eh.
Mwanangu hapa kuna zinga la dili bila hata kuchelewesha, na kuamini wewe ndio sterlingi na wewe ndio kamanda mwenyewe. Yaani mwanangu, unajua nikwambie kitu kimoja. Nimepita hapo mitaa kati hapo maskani hapo mwanangu. Nimekutana na mzungu.
Ah.
Maana alichokuwa nakiongea mwanangu hata mwenyewe alikuwa ananichanganya nisielewi nini. Ila kwa sababu wewe mwanangu umekaa huko South Africa, najua wewe ndio utakaenda kumaliza michongo yote yani.
Sasa maskani kwetu anafanya nini pale?
Hata mwenyewe sielewi, nimejitahidi kumuoji lakini nimeona ananichanganya tu ubongo wangu mwanangu.
Mwanangu, unajua mzungu anaweza kaja hapo unajua akataka kununua kile kiwanja.
Na kuamini wewe sasa hapo.
Sasa akinunua kiwanja kile pale, ule mjengo ukivunja, sisi tutakaa wapi?
Tutaanza kukaa juu ya mti kama ngedere mwanangu. Wewe ndio nakuaminia.
Niachie mimi.
Kwa hiyo
Hawezi kukaa maskani kwetu kiboya boya. Anaondoka pale, tulia.
kweli mwanangu, maana binadamu unajua hawana huruma. Mtu anakamata baskeli anainyonga, mwenyewe anachekelea tu yani. Shaka, fanya fasa mwanangu, asije wengine wakamnyakua pale.
Kunjani.
What?
Wena mlungu mina mnyama. Mina Shaka. Shaka Zulu. Ubani kama lako.
What are you talking about?
Kuamba kupi?
What's the problem?
Efuna imali. Efuna imali.
I don't know what you're saying.
Amba.
I don't understand.
Amba. Pasopa. Akushaya. Amba.
What?
Nakushaya mesu. Nakushaya mesu.
Hey, where are you even?
Amba.
What?
Nakushaya pezulu.
What's the problem? Hey.
Amba. Forsake. Amba.
Mwanangu Shaka, mbona umefukuza mali ile mwanangu?
Acha nte zake. Wale unajua wanakuwa wanajifunga mabomu. Sana mabomu yake bora kalipukia huko mbele, lakini sio hapa maskani yetu.
Da, mwanangu mali lakini ile rafiki yangu, dili lile.
Dili kitu gani mwanangu? Afu tunavyoongea naye, unaelewa? Mimi anielewi kwa sababu mimi naongea cha ndani. Afu ile sio mkabulu, angekuwa mkabulu mimi angenielewa mimi naongea nini.
Mimi nikajua Van Damme mwanangu.
Hilo kweli nalo.
Umeona?
Mimi niliona mlivyoanza nikaona Yesu hapa ngoma mwai mwai nini tutusue tusepe.
Ile hajui cha ndani. Mimi napiga kizuru cha ndani kile original.
Da kweli mwanangu, kweli mnazi una kidaka lakini hakuna golikipa mwanangu.
Umeona?
Eh. Nipe goli.
Kama vipi barida, mimi naenda zangu maskani. Wewe kama unatulia hapa tuna nini barida?
Ntulie mwanangu, leo yeye anaonekana mtu mwenyewe zombi yule.
Ah, wewe utajua mwanangu.
Kwa hiyo Shaka
Akitimba tena situe.
mikitaa mwanangu.
Poa.
Poa.
Sorry. Hello, anybody home? Hello, hi. Hello, hi.
Ehe, wewe ndio mzungu, nimekusikia kwa muda mrefu sana umeingia katika kijiji hichi. Nimekusikia kwa muda mrefu sana tangu asubuhi wewe uko katika kijiji hichi.
Wait.
Ulichokufuata kitu gani? Na kwa nini ufike kwa watu? Ulikwenda kwa Godi, kwa Godi umefuata nini? Godi hahusiki na kijiji hichi. Godi yeye mwana kijiji tu, mimi ndo mwenyekiti. Mimi ndo nafahamu habari zote za hapa. Kwa hiyo mpango wako kuja unaingia tu bila kuniona mimi mwenyekiti, hautakiwi hapa.
Wait, I just want to find chairman of this village.
Nasema hivi, hapa hakuna chama yani hapa. Hapa miti yote naiona hapa, kuna mnazi, kuna mchungwa, kuna mfenesi. Na kijiji hichi mimi nachikijua vizuri kijiji hichi. Hapa mimi najua wavuta bange wa hapa hakuna hata anaitwa chameni. Na nakwambia hivi vilabu vya hapa vyote mimi navijua, hakuna hata kilabu kimoja kinaitwa chame. Sasa wewe unachotaka kuja hapa unataka kuja kupanda mabomu yako hapa, mabomu hapa hapandiki. Uondoke tena nakwambia. Huo mpango wako sasa tushashtukia, gaidi mkubwa wewe. Tena nakwambia uondoke. Fanya haraka uondoke. Ala, basi mimi nitakuitia polisi. Basi kama wewe hutaki kusubiri.
Ah, wait, don't need police. Don't worry.
Nasema hivi, utaondoka uondoki?
Okay, don't worry.
Angalia kwanza. Wewe upo utafikiri papa ichanga. Hata kuleta habari zako hapa. Huku kutegea huko huko sio hapa. Dunyu, dunyu. Nyie ndio mnatega mabomu nyinyi. Magaidi wakubwa nyie. Pumbavu bure tu hapa. Tena uondoke sikuone. Hichi kijiji kina wenyewe hichi. Unafikiri kijiji cha mchezo mchezo hiki? Unaona? Chakuleta mambo ya kipumbavu hapa. Na ungekaa hapa ungeona mimi ungeona kama pale kuna mwenyekiti pale. Nimeshawaambia mimi ndio mwenyekiti. Usirudie siku nyingine utakufa hivi unajiona huko. Ala.
Wewe. Wewe. Wewe msimame. Hivyo kila siku nakwambia nini? Wewe si nishakukataza usije hapa?
Chakula.
Chakula mimi mamako.
Njaa.
Sikiliza nikwambie wewe. Nimekwambia usije, unaniharibia biashara yangu. Iwe mwanzo na mwisho. Kwa nini hutaki kunielewa? Chakula mimi umesikia mimi nalea watoto yatima?
Chakula.
Sikiliza nikwambie, hii ni mara ya kwanza na mwisho. Ukirudia tena kukata hiyo miguu yako. Hebu toka uniharibie biashara yangu.
Woman, what is your problem? Why are you pushing her like that? She's the same human being like you, you know, like me. Nothing different. If she have problem in her life, it's not meaning that you can push her like that.
Karibu mzungu. Karibu.
Wow. You have some food. Which kind of food you have? Food, I want to eat. You know, eat.
Aha, kumbe unataka chakula.
Food. Yeah.
Hey. Sikiliza.
Mm-hmm.
Na ugali wa muhogo na dagaa la chukuchuku. Na kisamvu cha nazi na kunde. Na wali ndondo. Na ugali wa dona ule, unajua dona? Na bamia. Niambie mzungu nikupe chakula gani?
Nice speech, but I don't understand anything. Just bring me any kind of food. Anything, you know? I really want to eat.
Sasa basi, mimi naenda kuchagulia chakula kilichokuwa kizuri. Yaani kile nilichokitia nazi hizo tatu nakuletea kizuri kabisa. Naomba kaa chini mzungu, nakuletea chakula. Dakika hii. Lakini usichelewe.
Oh my God. My God. I'm going to die in this village.
1000 500.
500. Baadaye basi.
Hii 500, kuna 500 yangu ya jana ndio nakata.
Haya, poa.
Watu dai
Na baadaye.
Madam. Thank you. Thank you very much. I'm really full now.
Mzungu naomba 2000.
Yeah, how much I must pay?
Nimekwambiaje masuala macho yanaingiliana vipi? Nimekwambia nipe langu. Unajua kabisa mimi na wewe hatuelewani. Masuala macho yanaingiliana vipi? Nipe langu usinichanganye. Nipe langu.
Hi people, what is your problem? Why you not learning languages, huh? I hope this is enough.
Mzungu. Mzungu. Chenji yako mzungu. Kweli kulala maskini kuamka tajiri.
Wow.
It's me. Don't be scared.
You speak English?
Yes, why not?
Really? Wow. God, you heard my praise. Thank you. Please, can you help me to find chairman?
Yeah, I can help you, no problem.
Ooh, you know, I'm very tired. From morning up to now, I'm running around. I can't find him. I'm trying to find him everywhere and I can't find him. I don't know what's wrong, really. Yeah, we can go now.
Yeah, we can go.
Wow. Finally, finally.
Can I help you a bag?
Don't worry about the bag. But please, can you tell me one thing? What's happened with you? Why are you very dirty?
It's a very long story. I will tell you.
Okay. Can we go now?
Yeah, let's go.
Huh? But I'm sorry, I'm very sorry.
No, it's okay.
Can I know your name?
My name is Flora Kivumbi.
Okay. My name is Edward Johnson. I come from UK here, Tanzania, for business. You remember just a few minutes ago you promised to tell me your story. I'm really sorry about it. Can you tell me now?
Actually, I don't want to remember that day. It was a very bad day for me. One day I came back home.
Haki ya Mungu mama leo. Nimeburudika sana. Leo haki ya Mungu nimepata penzi la dhati katika moyo wangu, sijawahi. Mimi nitakuoa.
Wewe si una mke?
Mke kitu gani? Achana na ule nanasi. Mimi nakupenda wewe mweusi mwenye rangi ya kambale, nikikushika unatereza.
Mume wangu nimekukosea nini lakini unanifanyia yote haya? Ninakupenda, ninakuheshimu, ninakujali, lakini kwa nini unanifanyia hivi? Hivi kweli wewe kutembea na mtoto mdogo kama yule? Mbona nizalisha mume wangu unanivua nguo? Mimi nakupenda, ninakuheshimu, nakujali, lakini umefikia hatua kunifanyia hivyo. Uniahidi mbele ya kanisa zima utanipenda na utaniheshimu na mpaka kifo kitutenganishe. Lakini kwa nini unanifanyia yote mume wangu lakini? Kwa nini umenifanyia haya?
Ina maana wewe unakuja kwa fujo, eh? Unatoka ulikotoka huko, unakuja unavamia tu na bila tatizo lolote, bila nini, hujui chochote, hujauliza chochote, unavamia mtoto wa watu. Unajua mtoto wa watu akitoka kizunguka kijijini hapa akienda kunitangazia mabaya mimi inakuweje?
Yaani mimi naongea mambo ya msingi unanijibu hivyo, si ndio? Unaona chochote kabisa ni sahihi.
Ulichonifanyia mimi ni sahihi? Yaani umenizalilisha viasi vya kutosha sasa. Umenizalilisha sana mume wangu. Mimi nakwambia ukweli lakini unanijibu hivyo kweli mume wangu ni haki? Kweli kabisa leo unachofanya ni sahihi? Eh? Umenisaliti, umetembea na mwanamke na umeleta ndani kwangu, kitandani kwangu unaniingizia mwanamke. Kweli inawezekana kweli mume wangu?
Kwa hiyo unasema nimekuingizia mwanamke mimi? Nimekuingizia mwanamke mimi?
Hata kumbe ulikuwa unafanya nini? Nimesikia wote mlikuwa mnaongea na yule mtoto. Yule ni mtoto mdogo sana mume wangu. Yaani umenivua nguo kutembea na yule mtoto mdogo kama vile. Kwa nini lakini mume wangu? Eh?
Sasa mimi nasema sasa mimi namchukua yule, wewe sikutaki.
Nini?
Sikutaki.
Mume wangu.
Kuanzia leo unaenda kwenu.
Mume wangu.
Jadili sasa na huyo mtoto mdogo ambaye nimekuingizia ndani.
Basi mume wangu nisamehe mimi.
Niache.
Nisamehe mimi mume wangu.
Nasema niache.
Nakuhitaji mume wangu, usiniache. Nakupenda, siwezi kuishi bila wewe. Please mume wangu, naomba.
Nasema niache. Na nakutolea vitu vyako ndani. Oh, mwanamke unatafuta. Wewe mwanamke. Umefuata nini kwenye nyumba yangu? Umekuja kufanya nini kwangu wewe? Unanitafuta?
Mume wangu, siwezi kuishi peke yangu. Nimeshakuzoea mume wangu. Maisha peke yangu siwezi. Nakuhitaji mume wangu. Naomba tusahau yote. Naomba kuendelea kuishi na wewe. Moyo wangu bila wewe siwezi. Wewe ndio kila kitu kwangu. Bila wewe maisha yangu yatakuwa hamna kitu kabisa. Ukiniacha mume wangu nitakuwa mtu wa kutangatanga tu mtaani.
Sasa nakwambia kuanzia leo hii na siku zinazoendelea sitaki kukuona ukikanyaga katika nyumba hii. Uende huko kwa wanaume wanakupa jeuri. Unaletea jeuri mimi?
Mume wangu.
Sitaki kukuona.
Mume wangu, usinifanyie haya yote.
Na uondoke.
Mume wangu, usinifanyie hivyo.
Wewe nitakukafua kafua wewe. Nitakubomoa. Niache.
From that day, my life totally changed.
I'm so sorry to hear it. I'm really sorry. Wow. But don't worry, don't worry. You see, it's already gone. It's already past. You know, just let it go. Let it go. It's, you see, become straight, become much better in your heart. See, all that pain will just disappear. Don't worry. It's not the end of the life. It's not. Life is going on. And God is still be with you. And He's going to help you. You know? Don't worry. Can we go to see chairman now? Yeah?
Yes, no problem.
Let's go.
This
Kwa sababu mzungu kweli alinijia, tulikwazana, kwa hiyo tulikuwa hatukuweza kuelewana. Sasa tu mimi nasema hivi, mimi ndio mwenyekiti na ninaomba anisamehe kwa yale ambayo tulikuwa tumekwazana. Kwa hiyo niombe msamaha.
Mr. Johnson, the chairman here is saying he's very sorry for what happened today because he didn't understand your language.
Yes.
That's why he said that to you. He's saying sorry.
Yeah, I understand that. Really understand this, you know. I had a lot of problems myself today because of the language. Because, yeah, true, I'm not speaking the local language. It's true. I'm really sorry. I'm so sorry about that. So, you know, just tell him that myself, I'm also sorry. Because, you know, all the problems that I caused wandering around the village, you know, Looking for chairman, yeah. Tell him I'm really sorry for that. Yeah.
Mwenyekiti, huyu bwana anasema kwamba naye anaomba msamaha pia kwa sababu alikusumbua na amezunguka kijijini sana hapa kwa kutafuta wewe. Kwa nakwambia usijali, yuko vizuri, yani usijali kabisa, uwe na amani.
Sawa. Sawa. Mimi nasema namwambia karibu sana.
Mr. Johnson, the chairman here, he's saying welcome.
Yes.
Mimi nasema namwambia karibu sana na aseme nini hasa kilichokuwa kinachomfanya yeye anitafutie mimi hapa kijijini. Mimi nasema karibu.
Mr. Johnson, the chairman wants to know what is bring you here to our village.
You see, I come to invest. I can come to invest in land here. And this village I see is very good soil here. So it's going to be a good harvest in this area, you see. Though that's the major point why I come here, why I looking for chairman. So also tell him that if he will agree for this business, I will employ up to 200 workers for my plantation, and I will give them a very good salary.
Mwenyekiti, huyu bwana anasema kwamba kilichomleta huku yeye ni uwekezaji, kwa sababu amesikia huku kijiji cha huku kina mashamba makubwa na mashamba huku ana rutuba sana, kwa amekuja kuwekeza. Kwa angependa mngemkubalia awekeze kwenye hichi kijiji, basi ataajiri vijana 150 mpaka 200 na atawalipa mishahara mizuri sana.
Ha? Ni kweli? Sawa, inawezekana. Kwa hilo mimi na imani kabisa nikiwaambia wanakamati wangu na tukiitisha mkutano tukiwaambia wanakijiji, mimi na imani hilo watalifurahia. Hilo nadhani litakuwa halina tatizo. Hilo litakuwa halina tatizo. Mwambie linawezekana, mwambie karibu sana.
Johnson, they are saying that you welcome and they agree for you to put your plantation here to our village, and they're saying thank you.
Thank you.
Asante.
Yeah, one more thing, just last thing. You see, myself, I'm very busy. I'm very busy man. I have another business in Tanzania, other parts. So most of the time I'll be not around. I'll be out of this area, so I'll need some man. I will need a manager in this place for my business here. I really like it to be you.
Me?
Yes, you.
Oh, thank you, God.
You know, it's a minimum I can do for you, you know.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
You're welcome.
Kakwambiaje?
Ye kasema kwamba hivi yeye yuko busy sana.
Ndio.
Ana biashara mbalimbali mjini wapi, kwa atakuwa anatembea, atakuwa yuko busy. Kwa atanichagua mimi niwe msimamizi wa hapa kwenye biashara zake zote.
Akuchague wewe?
Ndio mimi.
Aino yetu mbuli ino. Hii kazi.
Mwenyekiti, unajua una wasiwasi sana kuhusu hali yangu hii. Na pia unajua historia nzima ya maisha yangu mpaka imenifikia nimekuwa hivi.
Ni kweli.
Na kuomba usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi. Na pia namshukuru Mungu kukutana na Bwana Johnson. Ameweza kuyabadilisha maisha yangu kuanzia sasa. Nitasahau ya nyuma na nitasonga mbele. Kwa hiyo naomba usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hilo. Niko vizuri.
Haya, asante. Asante. Karibu sana.
You're welcome.
Karibu. Nikwambie kitu. Ukisikia neema ndio hii. Dodo kwenye mwarobaini.
Beautiful language, you must teach me.
I will teach you, no problem.